Ngoja. Njoo hapa.
Kuna nini tena mke wangu?
Nakwambia njoo.
Ah, unataka wewe. Eh?
Mbona unukia manukato ambayo si ya kawaida?
Manukato. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa yauza, sasa nimejaribu kuangalia angalia kama anakupendezea.
Na lipstick. Nataka uniambie mwanaume.
Ngoje.
Hizo lipstick na manukato uyatoa wapi?
Kuna mtu ambaye alikuwa yuuza manukato. Sasa yale manukato mimi bwana, mimi nimeangalia alikuwa yani hayanifai na wewe pia alikuwa yakufai. So nikayaacha, ikabidi mimi ninunue nini hapa. Ah.
Oh, kwa hiyo umeamua unipange, sio? Kila siku unuki manukato. Kila siku uendi kuulizia manukato. Sasa leo utaniambia leo. Twende huko ndani. Ndio nakwambia twende huko ndani utaniambia manukato.
Subiri basi. Shingo, shingo, shingo.
Ah, twende huko utaniambia manukato.
Amina,
Naam.
kwanza naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukosea, na wala sio kusudio langu la kukufanya wewe ukasirike kwa ajili ya wito wangu. Mimi nimekuita hapa kwa sababu moja ama nyingine. Katika hapa kwetu nimezunguka, nimepishana na wengi, lakini kiukweli mwanamke ambaye moyo wangu umekwenda kwake, yaani mpaka nasikia mapigo ya moyo yakipiga bado na jina tu ndo linanijia katika uso wangu, ni wewe peke yako. Lakini kiukweli ni kwamba nimeridhika, yani nimekufa mazima, nimekupenda Amina,
Hapana, mi siwezi. Hivi ukiniangalia mimi na huu mwili wangu mdogo hivi nilivyo, hebu niangalie. Nawezaje kumiliki mwanaume kama wewe? Na hata sio wewe peke yako tu. Mi siwezi bwana. Mi siwezi kumiliki mwanaume kwa sasa. Hapana, itashindikana hiyo.
na ndio maana nikasema samahani. Nisikilize Amina, kuhusu umri usijali, mimi nitakulinda na nitahakikisha una amani. Alafu kuna kitu nimeona katika maongezi yako, hii sehemu labda haujaridhika nayo kwa sababu tuko sehemu tuko wazi. Mimi ningeomba kitu kimoja, sipendi nikuchoshe, nitengezee japo siku moja wewe mwenyewe, niandalie usiku peke yake, tutafute sehemu tulivu, japo hata jisaji moja ama masaa mawili. Nafasi yako wewe ndo faraja yangu mimi. Nakuomba sana na naomba usiniangushe, kwa sababu hakuna mwanamke mwingine anayemfikiria zaidi yako Amina.
Kulingana na ulivyosema, mimi sio eti naogopa ama kitu gani. Mimi nina malengo yangu mwenyewe. Alafu nilikuwa nimepanga muda wangu mwafaka, alafu na mwanaume ambaye mimi mwenyewe nahitaji kuwa naye. Sasa sielewi unavyoniambia, sijui naogopa nini, ila kuhusu swala la kukutafutia muda, ilo halitanishinda. Muda nitakupatia, ila weka akilini kuwa mimi hapana, kwa muda huu siwezi kuwa na mwanaume, lakini naweza angalau kupima kidogo uzani wa maneno yako na malengo yangu kulingana na vile nilivyoyaweka. Huenda tajua huko tukifika hiyo siku.
Acha kwanza nikushukuru kwa muda wako, wewe ndio chaguo langu na hakuna mtu anayemfikiria zaidi yako, ila nimesikia raha kusikia hivyo.
Sawa.
Asante.
Mambo babe.
Ha, poa vipi?
Poa.
Wa? Ndo umefika?
Ndo sasa.
Ah, karibu ndani.
Haya.
Karibu ndani. Wow. Lakshi mpenzi wangu.
Naam.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Na najua sio mara kwanza, hii mara pili sasa.
Ndiyo mpenzi.
Ningelipenda tujenge ya kesho kwa sababu ni muda mrefu sana umenikwepa, na tukiendelea kuishi hivi basi mwenzio nitazeeka, sitaitwa baba nadhani karibuni.
Hatujachelewa, bado mapema.
Haya maswala ya ndoa ndo ningelipenda tuongelee
Yaani nilikuwa nasubiri sana useme.
kweli.
Ndiyo.
Kwa hivyo yani kila kitu uko sawa,
Mimi kila kitu niko sawa.
yani mimi kwa hilo nahisi hata afadhali ungekuwa unaishi hapa, yani hurudi tena kule nyumbani, basi ingekuwa na furaha sana.
Mimi zaidi.
Hapo utakuwa vizuri. Okay, ngoja kidogo naja, labda kuna mtu anagonga.
Sasa.
Mbona
Vipi? Mimi ndo ninakuja hivi. Mbona sikuelewi?
uko nayo talaka? Mimi nilikwambia ujaji wako wewe hapa mpaka uwe na talaka. Hivi umepata talaka?
Talaka ya nini? Mimi kila siku nakuona kimya, sikuoni kuongea, sikuoni kunijibu. Mimi ninakaa tu nakusubiria wewe, sipati jibu. Inabidi nije mwenyewe.
Sasa mimi kuwa kimya kwangu, sasa wewe inakujalisha nini? Wewe unataka nije kwako ama tuwe na mazungumzo? Wewe ni mke wa mtu, mimi siwezi kuja kwako bwana.
Sasa sikiza, huu mguu wangu wenye nimeuinua huko mpaka hapa, naenda na nitarudi tena, siji na talaka wala siji na nini.
Kulikuwa kuna jirani amekuja, alikuwa anataka kitu, lakini nikamwambia sina. Kwa hiyo hiyo imeisha, twende ndani. Twende ndani wewe.
Ehe. Wewe unampeleka wapi huyu?
Wewe umenituma nimpeleke wapi?
Mimi habari zako niko nazo hapa kwa mtaani. Watu wanazungumza kuhusu wewe sana. Wewe hebu ndoka hapa. Wewe sikiza wewe kijana. Wewe huwezi kupita neno na mtoto hapa mtaani eti wewe unaenda kumharibu huku.
Alafu mzee unanizoea.
Hii tabia ambayo uko nayo mimi sipendi.
Wewe mzee unanizoea. Wewe mzee unanizoea sio?
Umesikia?
Mimi najaribu kukuheshimu lakini wewe hutaki kuheshimiwa na mimi, si ndio maana yake?
Wewe hii mambo ya kuchukua hawa watoto kwenda kuharibu huku.
Ni mtoto na mwana ya shule huyu.
Wewe hawa wasichana wa mtaani wote watoto wanayo hii habari.
Unajifanya una ushauri na ushauri gani wewe?
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja.
Vijana wameshapumbaza hapo mzee mchawi kwanza wewe.
Mimi ni mchawi.
Hauna ushauri, umchawi wewe. Unanishauri nini?
Mimi ni mchawi kwa sababu nakwambia kwamba usitembee na watoto hapa mtaani.
Unanishauri nini? Mtoto na sare ya shule huyu mzee, kausha, usiniletee za ovyo.
Kijana, wewe kijana wewe.
Hamna. Nitakwenda na kitambi hichi sasa hivi.
Nisikize wewe, hii mambo ya kubeba watoto hapa kwenda kuharibu huko, mimi nimekataa kabisa, sipendi mimi.
Ah, ishia zako usiniletee mzee.
Wewe
Hizi ndevu hizi za kutia tu hizi.
mimi nakwambia wewe usijaribu kabisa.
Achana na mimi, nenda zako huko mzee.
Nakwambia mimi wewe
Ah, maisha yangu yanakuhusu nini?
nenda zako huko. Una haribu watoto alafu aleta mchezo hapa.
Shogangu naye nasikia kutoka juzi unkuja hata hujui kunisalimia, una roho mbaya wewe.
Udugu wangu, nakwambia tangu niingie katika hichi kijiji mwanzo nina shamra shamra za harusi na huyo shemeji yako. Sasa ndio kaa ninashikika hata leo ndo ninapata hiyo nafasi nikasema acha nije kuangalie.
Nialike basi na mie.
Ah, usijali udugu wangu, mimi nakwambia mimi na wewe baba tu baba.
Yaani hiyo siku najiona vile.
Ha, wasema wewe. Yaani natamani kama hata
Customer, hamjambo lakini leo nimekuja na mazuri mapya.
karibu. Hatujambo.
Nimeacha msimu ule msimu mwingine na sasa ni msimu mwingine. Kwa perfume leo naona sina, sasa inabidi nimekuja na mazuri mengine mapya mapya.
Hao wenye biashara wengine wao matapeli, material zao za mbaya.
Shogangu ni mtu mzuri, ni muuzaji wangu huyo kuniuzia.
Jamani.
Haya sawa, leti tuangalie, tutie macho nuru.
Mambo mazuri haya leo nimewaletea leso ya Abdalla. Na mitandio mitandio hii.
Na ninaipenda hii leso.
Customer, si ushike hiyo angalie na wewe basi.
Mimi sina hata shilingi mwenzangu.
Hii leso ninaipenda. Hebu leta mtu ndio niangalie.
Unaona, yani na vitu kama hivyo sasa.
Mambo si mabaya.
Baridi vimetulia hivyo vitu.
Mtu pake pambe, yani shogangu chukua hiyo.
Haya, na mtu wa sasa hiyo.
Lakini mgali kani.
Una nini?
Wewe si mnafanya naye kazi huyu.
Baba tulia. Uso.
Una nini mbio mbio hapo? Shoga yangu, mbona unatuambia kuna nini?
Wewe sitakutoa mbio, mimi ndio nilotoka mbio.
Acha tu kilichonikuta. Nimekutana na kisanga sijawahi.
Niambie basi.
Ushakufumwa na mzee wewe. Mwenye sina okota buzi la mtaani, buzi baba kidevu, kifua, najua mmewini. Kumbe mwanaume afai, yani ule mzee kamchana.
Mambo hayakuhusu. Ashaondoka hawezi kuja tena yule. Haya, haya.
Sasa mimi mwenyewe unajua pesa ndo hizi, alafu mtu
Nenda baba, nenda.
sasa bwana, acha nitafute.
Hivi kenda wapi huyu mwanamke wangu? Na yapenda kuzurura huyu.
Oya, niambie Misa.
Poa kaka, vipi?
Fresh, mimi kawaida yangu.
Au sio?
Unaona shemegi yako hapo?
Ah, namuona. Safi.
Jambo shemeji.
Ah, niko vizuri, sijui wewe.
Mimi mzima.
Safi.
Ndio nimefika ndugu yangu.
Ah, pita ndani. Fungua uko ndani.
Wapi? Huku hakuingii mtu. Ina maana hawa ndo wa muhimu watamani kwako. Mimi sio watamani kwako, si ndio?
Nisikilize Maya. Mimi sikutaki. Nishakwambia mara ngapi uje na talaka? Eh? Hivi haunielewi ama? Sikutaki.
Alafu wewe
Hebu.
Hebu tulieni.
Wewe.
Tulia wewe. Nini sasa? Tulia. Wewe kwani mimi nikwambia mara ngapi? Nini?
Sauti.
Tulia wewe, tulia bwana. Tulia. Wasikiliza, usimpandishe mimi. Sasa shida ni nini? Wewe vipi bwana?
kuonyesha.
Hivi wewe mwanaume mzima kulipa, yaani ukitembea mtaani kila mtu ajua bonge la bwana. Kumbe hata nyumba yenyewe wewe kunileta kwa rafiki yako. Ina maana pia wewe una mwanamke wako, alafu hizi ndio tabia zenu mnazozichezaga chezaga tu hivi. Unaona mimi nitakuelewaje kirahisi? Umeniaibisha, yani umeniaibisha, na siku nyingine ukinio, yani usinitafute na namba zangu futa.
Si kweli shemegi, sio kweli.
Ni kweli wewe wamzidia nini huyu?
Yule ni wa kwangu mimi.
Wa kwako?
Yule ni wa kwangu mimi.
Hata pia wewe muongo vile vile, kumaanisha pia wewe una mwingine ndani. Na usinitafute, tusijuane.
Oe. Sikiliza bro. Shatokea. Hii ni habari ya wanawake bwana, usijali. Tajua ni vipi utakavyo tufix hii.
Lakini sikilize ndugu yangu. Ili jambo si la kawaida kwangu. Kwa sababu unanijua vizuri. Alafu kinachoniumiza mimi sijui nitampata wapi tena kwa sababu ni imetokea tu hivyo. Na unanijua vizuri.
Usijali. Tutamaliza hili. Da. Huyu mwanangu kisirani, yani king'ang'anizi, simuelewi. Huyu nitafuta nini lakini?
Nisikilize, haijatokea nikashindwa hata siku moja.
Okay.
Sawa eh? Nitajaribu kadri ya uwezo wangu, nitalifaulisha hili. Lakini ongea na yule kibaraka wako baba. Amenikwaza.
Huyu mwanamke atakaje lakini? Mara atakaje? Ah.
Haya. Mama niambie watokapi? Maana waema kama vile Cristiano Ronaldo. Mimi nakutafuta kote huko. Wazurura tu. Usiniangalie mimi nakuuliza watokapi?
Sikiza.
Nini la?
Usiniulize natoka wapi, sawa? Achana mimi na mimi, ninakotoka ni mimi ndo nakujua, sawa? Nitakupiga vichwa tena, usinifuatilie, sawa? Hebu nipishe huko.
Sasa hapa nimeoa mwanamke ama nimeoa Mike Tyson?